Chanzo kimojawapo cha kujua bidhaa ile ni bandia, wewe unayeagiza, ni pale ambapo utaambiwa unainunua kwa bei ndogo kuliko kawaida, kwa sababu hivi bidhaa si ziko mtandaoni. Unaweza ukagugo tu wewe kabla hujaagiza ukajua kwamba hivi bidhaa fulani nchini China inauzwaje. Sasa wewe unakuta una Google unaambiwa bei kwa wastani iko huu. Huyu mtu wako aliyekuletea wewe anakuletea kwa nusu ya bei ambayo umeiona kwenye mtandao. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kwamba hicho unachokileta ni bandia. Kwa hiyo kusema hawajui kabisa, hapana. Lazima utakuwa unafahamu, lakini pia kuna official dealers. Unapo deal na manufacturers, ukienda kiwandani anakuambia mimi bidhaa zangu wanaouza katika nchi ni hawa. Ili usiingie kwenye matatizo, uode kwa mtu ambaye ndio ana jukumu la kisheria la kuuza bidhaa katika nchi husika. Kwa hiyo mtu anaweza akajitetea kwamba unajua mimi sikujua. Wewe uliagiza wapi? Unataka kununua simu ya iPhone, unajua official dealer wa iPhone ni iStore. Wewe unaenda kununua kwenye duka limeandikwa William and Sons, ukiuziwa ambayo sio, utalaumu kwamba hukujua. Kwa nini huendi kwenye chanzo halisi? Alafu unakimbilia kununua kwa sababu umeona bei ni ndogo. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara wanaoagiza, ili kuepukana na hilo la kutokujua, ushauri wangu kwao ni kwamba waagize kwenye vyombo, sehemu ambazo ni sahihi. Wapite kule, kuna vyama vyao hapa, kuna zile wanaita Chamber of Commerce katika nchi husika. Jiridhishe basi kwamba unayeagiza kwenye balozi zetu katika nchi za nje, unauliza mimi nataka kufanya biashara na huyu, kuleta nyie ubalozini, hawa watu huko kwenye nchi yao wanafahamika? Ubalozi wetu wa Tanzania watakuambia kwamba hapa utaingia chaka, hapa huyo ni mfanyabiashara halali. Kwa hiyo wengi wanajua, lakini wanakuwa moved na lile lengo la kupata faida haraka, kwa sababu hizo bidhaa bandia mara nyingi zinakuwa za bei ambayo sio. Kwa hiyo hilo tatizo linaweza likamalizika kwa utaratibu huu. Tutafute kwenye vyanzo halisi, vyanzo halali.
Sasa hivi malalamiko yamekuwa ni makubwa, mambo ya counterfeit, wafanya biashara wanakuja kulalamika. Kwa hiyo kama kiongozi, kama mwenyekiti, nimekuja kwake na kumwomba, tunaomba tushirikiane kupunguza au kuziondoa kabisa kero zile ambazo ziko kule Kariakoo. Tumekubaliana kwamba tutaanza kufanya zile utatuzi wa zile kero Kariakoo kwa kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi wafanyabiashara wote wa Kariakoo kwamba Fair Competition Commission, timu nzima mnayoiona, tumekubaliana kushirikiana kwa dhati kabisa na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kwa kila jambo litakalotokea, mfanyabiashara yote atakapopata tatizo lolote awasiliane na uongozi wa jumuiya, na hata wakiingia kule mtaani kwetu Kariakoo tutakuwa tunashirikiana nao bega kwa bega kwa kutoa elimu na pia kwa ajili ya kumsaidia mfanyabiashara na kumlinda mfanyabiashara. Narudia kumshukuru mkurugenzi kwa mwitikio wako mkubwa. Umeonyesha jinsi gani unavyothamini taasisi zote unazoziongoza, hata si wafanyabiashara umekuwa bega kwa bega na sisi, na sio kwa mara ya kwanza leo. Mara nyingi tunakuitaga ukiwa Dodoma, unakuja tunatatua matatizo ya wafanyabiashara kwa maslahi ya kuijenga nchi yetu.
Labda nielezee kuhusiana na elimu. Elimu inafanyika sana. Kwanza itambuke bidhaa bandia ni kosa la jinai na ni bidhaa ni mtambuka. Na sisi wote tunaweza tukawa wahanga au waathirika wa hizi bidhaa bandia, kwa wakati mwingine kwa kufahamu au wakati mwingine kwa kutokufahamu, kwa sababu tunaweza tukazikimbilia zile bidhaa bandia kwa kutegemea kwamba linakidhi hitaji letu sisi, hasa kwenye kipato cha chini na cha kati. Kwa maana kwamba mtu anafikiria kwamba atakaponunua bidhaa ambayo tunasema ile mnaita copy, manake counterfeit Kiswahili chake ni bandia au imekuwa copy au imegushiwa au imeigwa. Sasa mtu anakuta bidhaa nyingine inakaribiana na ile halisi na anaitumia akitegemea kwamba inaweza kakidhi mahitaji kwa wakati fulani kwa sababu ya bei rahisi. Lakini inakuwa tu tumefanyiwa uadaifu kwa sababu ile bidhaa inakuwa haina maisha halisi kama ya ile bidhaa ambayo, tuchukulie mifano tu tunapata hapa vipuli vya magari, filter.
Hizi gear shoes, mmekumbukwa kwamba kwa sasa kuna ajali nyingi sana either za magari au za pikipiki kwa sababu ya vipuli ambavyo sio halisi.